Kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.
Wakiwa katika mkutano wa hadhara mbele ya mbunge wa Nanyamba Abdallah Chikota, wakazi wa kijiji cha Mayembe Juu wakapata fursa ya kuwasilisha kero zao. Ndipo aliponyanyuka mwanamama huyu Halima Dadi kueleza namna alivyouziwa kadi ya kliniki na mhudumu mmoja wa kituo cha afya cha Kitaya.
Kadi ya sasa hivi zinapatikana mitaani, tena tunauziwa.
Shingapi?
Tunauziwa kwa shilingi 5,000.
Anauza nani kamtani?
Mimi kadi nimepata kwa kaka mmoja wa Kitaya.
Wa Kitaya?
Lakini jina lake halisi simjui.
Na ukanunua?
Nikanunua kwa shilingi 5,000.
Na inatumika hospitali, inatumika zahanati.
Inatumika zahanati, lakini nikiangalia pale juu imeandikwa kwamba hii kadi haiuzwi. Ukienda hospitali zinakuwa adimu, hatuzipati zile kadi.
Cha ajabu, ukienda zahanati sasa hivi na mtoto wako mwenye umri wa miaka 0 unatakiwa uchangie shilingi 4,000 katika jimbo hili. Lakini ukitoka nje ya jimbo hili unamtibia yule mtoto bure. Sasa Mheshimiwa Mbunge, hebu tuweke wazi kwenye hili.
Nikataka kujua kutoka kwa mwenyekiti wa halmashauri ya mji Nanyamba Kapenda Jamali, je, waliwahi kutoa mwongozo kupitia vikao vya halmashauri juu ya wananchi kuuziwa kadi hizo?
Sisi tulikuwa hatufahamu kama kadi inauzwa. Tulikuwa tunajua zile kadi zipo kwenye vituo, anayehitaji huduma anachukua, anaenda kutoa kopi, anarudisha ile original, ile kopi anajaziwa ili kujua maendeleo ya mtoto wake.
Mbunge Abdallah Chikota akatoa onyo kwa wanaohusika na suala hilo, huku akieleza namna watakavyoshughulika na watu hao.
Tumekaa na mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri, TMO na timu yake lazima walipatie ufumbuzi hili swala. Kwanza wawabaini wanaofanya watumishi ambao sio waaminifu ambao wanafanya mtindo huo, lakini pili kutatua hizo changamoto ndogo ndogo zilizopo. Kadi za kliniki sio changamoto ambazo zinatakiwa mama mjamzito anapoenda pale aambiwe kwamba hazipatikani zikanunuliwe mtaani. Ni kitu ambacho kwa michango ambayo inatolewa na kwa makusanyo yaliyopo kwenye zahanati yetu zinaweza kugharamiwa na huyo mama akaipata bure anapofika pale kituoni.
Sasa hivi kila halmashauri inajengwa hospitali. Tumejenga hospitali ya wilaya pale Pachani Mtimbwilimbwi, uongo kweli? Na sasa hivi wananchi wanapata huduma pale. Lakini halmashauri zingine nao pia wanajenga hospitali zao. Ndugu zangu, haya mambo yanafanywa na mbunge wetu Abdallah Dadi Chikota.
Mbunge Abdallah Chikota amefanya mikutano katika vijiji vya Mayembe Juu, Mchanje, Kitaya na Kihamba katika ziara yake ya kupokea na kutatua kero za wananchi. Hizi ni update za Khomein TV. Mwandaaji wa habari hii ni Juma Mohamed na msimulizi ni mimi Ramla Masali. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter pamoja na TikTok kwa jina la Khomein TV. Lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.